Hivyo vyuo vya kidunia katika masala haya ya masala ya matibabu nimejifunza kwa mashekhe kadha wa kadha, nitawataja. Shekhe Muhammad ibn Ahmad anaitwa Shekhe Nabiyillah Ahmad. Huyu Shekhe Nabiyillah kutoka Masri, nilipata kufanya ziara naye Morogoro. Huyu ni tabibu, alipatapo kunifundisha masala muhimu mawili. Alifundisha hijama ash-shar'iyya na amakin, ni mtaalamu amesomesha Azhar miaka 23. Sheikh Nabiyillah ni Mwarabu, hajui Kiswahili. Alipata kunifundisha ruqya ya sharia jinsi inavyofanywa, na yeye ndo sifa yake kubwa ya tiba, na akanifundisha tahlilul bauli, tahlilu damu, vipimo vya mkojo unapimaje, unafanyaje, na chuku unafanyaje, na akanithibitishia maradhi 37 yanayotibiwa na hijama, unafanya hivi, unafanya hivi, na amaliyan nikaanza kufanya pamoja na yeye, tukawa tunaenda sehemu mbalimbali Morogoro. Pale nikapata taaluma kubwa sana. Na mbali ya taaluma hiyo nikaja kwa shekhe pia vile vile Dr. Mzoa. Dr. Mzoa ni dokta mkubwa sana. Kwake sikupata suhuba kubwa kwa sababu kipindi hicho ananipenda sana, na alikuwa akiniomba hasa nikae chini anipe maarifa ya masala ya madawa. Anajua dawa nyingi na ni dokta mkubwa kwa Dar es Salaam, kila mmoja anamjua. Lakini nilikuwa naona shughuli zangu za magari kama ni bora kuliko madawa anayoniitia. Nilimkimbia, sikukaa kwake. Lakini baada ya kuanza kupata suhuba ya madawa, nikaanza kujifunza dawa sehemu mbalimbali za kutibia watu. Na baada ya kujifunza, kuna bwana mmoja mimi, kuna baadhi ya masala nilimpa ya ruqya, ni rafiki yangu mpenzi anaitwa Sheikh Eid Mubarak. Huyu ni mwanafunzi wa Dr. Mzoa, na yeye ana yake anayoyajua na huku akaongeza. Nikamrejea nikamwambia, kile kipindi wakati unasoma kwa Sheikh Dr. Mzoa, mimi kipindi kile nilikuwa naona dawa hazina umuhimu. Sasa hivi sasa naona zina umuhimu. Yale yote uliyoyachukua kwa dokta, na kuomba hivi sasa nieleze nianze kuyarekebisha. Tukakaa chini nikaanza kuchukua formula, na ananiambia hizi ni formula zangu mimi kama mimi, na hizi ni za dokta, wewe unataka zipi? Nikaambia nipe zote. Nikachukua zote, na hata hivi sasa ananifanyia ziara dokta. Na baada ya kujifunza haya, chengine nilichoperform katika baadhi ya madawa, nimesafiri sana kwa wazee ambao waliniomba nisiwataje na nitawahifadhi. Nimekwenda kwa mzee ambaye yuko kijijini Tanga huko. Huyu mzee Tanzania nzima yeye ndo anayejua kutengeneza ile siki ya mnazi, ambayo ni dawa ambayo ya ajabu, kwa sababu kuwekwa kwake chini ya ardhi miaka 3 ndo inavundikwa. Ni dawa duniani ya ajabu. Mtu kajikata hapa, damu imechuruzika, akipakwa inapanda juu ile damu. Haina ugonjwa dawa hiyo. Huyu mzee nilimshuhudia na akanipa madawa mengi sana. Mzee mwingine yuko Pemba ndani huko, kuna baadhi ya dawa alinieleza sana na hataki kutajwa, na ni dawa za kun fayakun, hapo kwa hapo mambo yake. Lakini watu ambao naweza nikawataja au naweza nisiwataje kwa sababu wamekuwa marhumu, ni mzee mmoja yupo Tanga huko, ni sheikh. Huyu bwana aliniweka chini akaniambia, mimi nakusomesha dawa hizi huzipati popote. Huyo mzee sifa yake anasoma dawa, unasoma mpaka unachoka, alafu kipaji chake ukiipata ile dawa, yani lolote lile akiliona anakutolea mpaka hadithi ya Bwana Mtume. Kwa hiyo akanambia hapa tunasoma theory na practical. Nilipata faida nyingi sana kwa yule mzee, nilisoma kwake, nilisoma material mengi, na ananiambia hii dawa kampe mtu, mwambie ushapona. Basi kila dawa ninayoichukua 100%. Nilipata kusoma sana madawa mengi. Huyu ndo mwalimu wangu mkubwa kabisa katika madawa. Hatimaye hatukumaliza safari yetu, yule mzee akawa amefariki, lakini mengi sana aliniachia sana, na mpaka hivi sasa hata wale walimu wangu wengi wanaona kama nawashinda kutokamana na mimi kuchanganya. Kwa hiyo nimepata pia walimu wasiopungua 7 katika kujifunza masala ya dawa. Kwanza nimepata mwalimu ambaye ni Mwarabu kabisa, kwa hiyo hata yale masala ya hijama kisheria ameniwekea wazi, na nimempata mwanachuoni mwingine kabisa ambaye amesomea, ana ule udaktari wa zamani, lakini pia ni alim vile vile, na vitabu mbalimbali vya tiba kanipatia. Hivyo mpaka dakika hii nina system nimezieleza kwenye klipu nyingi. Mimi kesi yoyote ya mashetani Natibu kwa dakika 45 hata kama ilikuwa ya miaka 100, miaka mingapi. Na ndio maana Waarabu husema yuqasalu almar'u baina sagharaini hadha al-lisan wal-qalbi, mtu hupimwa sio urefu wala unene wala wembamba, kati ya ulimi wake na moyo. Mtu akishakuzungumza dakika 2 tu ule ulimi wake utamjua huyu ni mtu wa aina gani. Ndio maana nina ushawishi, nikikwambia hapo ulipo lazima utakuja, na mtu akija vile nilivyomshawishi, kana kwamba aliona sehemu ya ulimi, sasa ndio kaona mwili kamili. Akija anaona na mambo mengine ya ziada, na hizo dua zao ndio zitakazoniua kwa jinsi wanavyonipenda, kwa sababu mtu akija ni mashahidi wengi, lakini kila anayekuja anasema shekhe, tupo tayari, kama ni Uingereza, kama ni wapi tukupeleke. So tukikupeleka sehemu jinsi watu walivyokwama na hawapoi, kwanza sisi wote tuliokupeleka tunaneemeka kwa neema ya wewe, wote maisha tutapona, kwa sababu ikiwa hivi unavyofanya hivi, kama watu wote wanafanya hivi. Kwa hiyo mimi najidai kwa kitu kimoja kwamba miongoni
Urudie.
mwa wale watu ambao wanakuja kuhitaji huduma kwetu sisi, wallahi wanatutilia furaha sana maishani kutokamana na vile Allah anavyowapa shifaa kupitia mikono yetu.
Sauti nakuja.
Lakini pia mashehe wote hao kila mmoja akinihusia takwa, kila mmoja anambia mimi usia wangu ni takwa. Na hata mmoja kati ya hao mashehe alionisomesha kila sana mlalamikia, shekhe, nimetoka na gari nimepata ajali. Aliniambia wazi wazi, ambia kweli umesoma magari, lakini huko si kwako. Sisi wenye macho tunaona, na utapata mengi na utapata athari mbaya na hutofanikiwa maisha. Kaa chini, tibia watu. Zaidi ya mashehe kadhaa wameniambia hilo. Na huyu ndo alini maana shekhe huyu akasema kuanzia sasa nakupa ijaza. Afwan, kuanzia sasa nakupa ijaza, kwa sababu siku zote watu wote huharibikiwa kwa sababu ya kutokupata ijaza. Mimi nimepata ijaza zaidi ya 5. Nimepata ijaza ya mwanzo ya kufanya dawa katika moja ya mashehe wangu, lakini pia nimepata ijaza ya pili ya kusomesha, lakini pia nimepata ijaza ya tatu ya kufanya watu masala ya ilaji ya tiba. Na ijaza hii alinipa yule shekhe wa Masri na akaniombea dua. Alhamdulillah.
Hapa na swali hapa. Hii kesi ya majini ni kesi ngumu. Changamoto gani ambazo unapambana nazo, labda kwenye ndoto za live za vipi, kama mtu kwa unafuata kabla ya kuingia kwenye hii shughuli?
Na vizuri sana. Kwa kweli kazi ya majini ni kazi ngumu, na ameithibitisha mwanachuoni Ibn Taymiyyah akasema miongoni mwa jihadi hii kupambana na mashetani ni zaidi ya jihadi ya upanga, kwa sababu huyu unapambana na adui ambaye ana nguvu kubwa sana na wewe, halafu vile vile yeye anakuona wewe humuoni. Miongoni mwa changamoto za watu wanazopatwa na watu, kabla sijasema mimi, miongoni mwa maraki wanaolalamika nayo matabibu wenzetu kwamba haya majini miongoni mwa shari zao wanamshambulia msomaji, wanamwingia na kwa mgonjwa hasa wa majini, au wanamuua, au kama si hivyo wanaishambulia familia yake, lakini sehemu kubwa wanamshambulia katika masala ya uchumi. Na watu wengi wanaofanya ruqya huanza kudai kwamba maisha yao yanayumba. Lakini miongoni mwa maneno ambayo nimepewa na shekhe na nimedumu nayo na ninaweza nikasema sina changamoto ninazozipata, ila nina furaha ninazozipata katika kazi kwa upande wangu. Shekhe alishawahi kunipa usia akaniambia, haya matatizo ya majini wateja wao wakubwa sana ni kina mama. Wateja wakubwa ni wanawake, na waganga wengi wanapata faida sana ya kula bure bure hela za kina mama, so ndo wateja wengi. B, wanapata hasara sana kwa kuazini sana kina mama, kwa sababu wanakusanyika huko. Shekhe akaniambia, mche Allah katika jambo hili la tiba. Hao wanawake waone kama ukuta, we tafuta riziki yako, Allah ataleta, jenga maisha yako ya dunia na akhera, na Mungu akikufungulia ukiwa serious utamuoa unayemtaka, sio kwa njia hizi za ugonjwa, utapata athari kubwa. Basi alhamdulillah, miongoni mwa faida mimi changamoto katika masala haya ya ruqya. Zamani nilikuwa nikiogopa, nikiwa na hofu wakati nafanya mtu anapokutolea macho, lakini baadaye faidha kunta fi shay'in fakun fi, ukiwa katika jambo hebu kuwa serious nalo. Nimetengeneza ule userious, faida ninayoipata baadhi ya adhkar na jiradi na amali nilizopewa, Basi wale wote watu wa mashetani huniogopa na uungu na utanguliza mbele. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yanayotokea, mashetani watu wake hufanya vurugu, kupiga watu, lakini hapa kwangu haijatokea vurugu kabisa. Mtu kimya, na mtu husema mimi huwa nina fujo, napiga wasomaji mpaka nifungwe ukamba. Hapa hapana, uungu umezidi na zile adhkari hasa, na hata wale vijana nimewapanga hivyo. Kwa hiyo hakuna fujo inayotokea, na sijawahipo kupata changamoto kutingishwa na mgonjwa haijatokea hapo milele kabisa, na si kwamba si wakorofi. Kwa hiyo jini ni dhaifu, ni viumbe dhaifu sana, lakini wanakutizama na hata wewe mwenyewe binafsi vile ulivyo. Kwa hiyo sisi ukijifanya unapambana wewe ndo mtihani unatokea, lakini kama wanapambana unawagombanisha na Mola wao, basi hakuna athari inayopatikana wallahi ladhim. Bali mimi nilishawahi kabisa kuambiwa na jini kupitia mtu. Nilifanya qiraa kizuri, yule jini akanaambia, wallahi ustadhi, nimeridhika sana na kisomo chako, kimeniathiri, wallahi kimeniathiri mpaka napata huzuni, isipokuwa na kuwa pia kwa jina la Allah mimi naondoka, lakini kabla sijaondoka naomba uniongeze tena kiraa, najisikia raha wallahi, afu nitaondoka. Nikamwongeza kiraa, kweli akaondoka yule shetani. Alhamdulillah. Nianze kutanguliza swali la mbele. Kwa kweli siku zote nimezidi kufurahi kuhusiana na kazi zangu za utabibu, nimezidi kufurahi kwa sababu furaha kubwa ninayoipata ni pale Mwenyezi Mungu anapowapa shifa watu kupitia mimi, na furaha ninayoipata pia najifunza sana maisha kupitia hii kazi. So nimejiweka sehemu ya dua, kwa hiyo matatizo mengi naongea na watu tofauti, huyu ana hili na lile, changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo huwa nafurahi kila siku, nazidi kuwa imara. Ama jambo la kunipatia kukata tamaa kwa haraka haraka, kwa kweli sikumbuki hiyo. Mungu bado hajanipa mtihani huo, na ninamuomba asinipe mtihani huo. Silaha kubwa ambayo inasababisha kuleta pawa ni dawa, ulingano, na hii tumetaklifishwa na Mtume alisisitiza, la ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nachomshukuru Allah amenipa experience ya mambo yafuatayo. Makundi yote, mapoti yote yale ambayo yako sawa kidini lakini yana ikhtilafu kote, Mungu alishawahi kunitumbukiza. Nishawahi kupata suhuba na ndugu wa Ansari Sunnati Muhammadia, na nimeshiriki nao, nimefanya da'wa pamoja na wao. Nimepata suhuba kubwa sana na watu wa da'wa na tabligh, nimefanya suhuba nao na nimetoka nao muda mrefu mpaka nchi za mbali. Nimefanya suhuba na watu wa tariqa, nimepata faida zao. Lakini pia na watu wa maulid, sunnati, sunna wal jamaa, wote nimekuwa pamoja nao. Kwanza Mwenyezi Mungu neema nyingine alonijalia, ukinipeleka kwa watu ambao ni watu wa Ansari Sunnati Muhammadia au Ansari Sunna kama tunavyowaita, basi sipati tabu zile minhaji zao, kwa sababu nishawahi kukaa kwao kwa muda mrefu na ni watu walionizunguka, na wengine pia ni wanafunzi wangu, naweza kufanya dawa wanaoitaka wao. Lakini pia ukiniingiza kwenye maulid ndo kwenyewe nafahamu kila kitu, lakini hata taratibu za tarika. Kwa hiyo nimekuwa kwanza kazi yangu ya ulingani popote pale wataipenda, kwa sababu najua kucheza na zile fikra zao, na ninapata alhamdulillah mialiko mingi ya ndani na nje ya nchi. Pale nitakapoalikwa huwa nauliza alhamdulillah, msikiti gani naitwa? Ni msikiti wa Kiansari, ni watu wa tarika au ni watu wa vipi? Basi sisi ni watu wa Ansari, mbea inshallah nakuja. Na hata nitakavyotoka kihekima nitavaa kama wanavyopenda kuvaa, na nitatoa zile hutuba ambazo wanazipenda wenyewe vile vile, alhamdulillah. Kwa hiyo kwanza kuchanganya hivi imekuwa sababu. Ama dawa ninavyozifanya, kuna kipindi nilipata misukosuko kidogo ya dunia. Misukosuko ni sehemu ya maisha, sipendi kuzungumzia sana kwa sababu nina hakika kama nitathubutu kuzungumzia, basi na hakika hata we msikilizaji unaweza ukatoa machozi na hata mimi ninayezungumza. Lakini unavyoniona hivi hivi, kila mmoja na historia yake, lakini nishafikia stage mimi kula cha kuokota jalalani, nishafikia hatua hiyo. Nishafikia stage mimi mtoto wangu wa kwanza kazaliwa, na baada ya kuzaliwa siku hiyo kodi ya nyumba ikawa hamna.
Ndugu yangu mmoja katika imani ya pili ikabidi anitoe katika nyumba yake, au nimetoka mwenyewe kabla hajanifika wakati huo. Lakini pia ikafikia stage mvua ilinyesha, nikiwa na mtoto wangu kazaliwa juzi, nikamfunika na lailoni ili ile mvua isipate kumpata. Ni kipindi ambacho sipendi sana, lakini baada ya kuona mambo yamezidi kuwa mazito, halafu ufundi nao hasadi gani imeniingia, mwisho kabisa nikasema na kila sababu nkiingia wapi napata kazi, nkiingia wapi, lakini kuanzia leo yale maneno ya mashekhe labda ni sawa, sifanyi kazi yoyote, naanza kufanya dawa ya kutangaza mitume Qasasul Anbiya. Nikaanza kuifanya dawa hii katika minhaji ya shekhe mmoja anaitwa Shekhe Ilyas. Zamani alikuwa akifanya dawa ya mitume, baadaye akawa anafanya dawa ya sahaba. Sasa nilivyoanza, nikaanza eneo ninaloishi mimi, nikachagua misikiti 7. Nikasema kila siku magharibi naisha nitafanya darsa ya qasas, alafu nitakaribisha masali. Mwenyezi Mungu nione kama hatobadilisha hali yangu ya maisha. Hizi darsa nilivyozianza zilikuwa kama maskhara, nikawa na ithbati nazo, lakini hizi darsa nilikuwa nikizichukulia kawaida, lakini wakanifuata watu sehemu mbalimbali, wakaona yale yanayozungumzwa ni mazito na mimi nachukulia madogo. Kwanza eneo hilo Allah akanipa ushekhe wa ajabu, na pale wakaniona watu wa Radio Qurani, wakaniita watu mpaka wananifuata. Ilikuwa zamani TV Imani, TV Imani wanakuja wananichukua huku huku, wanaenda kuvipeleka vipindi kule huku huku Kiwalani ambako niko.
Huku wapi huku?
Lakini kupitia zile zile darsa mpaka maeneo yote ya Kariakoo, misikiti mikubwa wakanifahamu, mpaka dawa zangu zikaanza kutanuka. Basi mpaka leo lile jambo la dawa nalifanya, na nikipunguza kulifanya, changamoto ninayoipata kama napata ndugu zangu wanaonitembelea kwa ajili ya dua, basi pia nikipunguza mihadhara Mungu anawapunguza. Au nasema kwa upande mwingine, nikipunguza harakati ya kulingania, hata ile baraka ya kipato inashuka. Kwa hiyo nikaona Mungu kanituma nifanye kazi ya dawa. Basi mpaka hivi sasa ninapofanya popote dawa, watu huonekana kama wanapenda, kwa sababu qulna amalu, tendeni kazi, fasayara Allah amalakum, Mungu ataiona ile kazi yenu na mtume ataona, walmu'minun, na waumini wataona. Waumini wataona vipi? Mtu atakufuata akilia kwamba shekhe, mimi nilimwacha mke wangu, lakini nilisikiliza maneno yako, nimemrejea mke wangu. Hapa waumini wameonyeshwa na Allah. Mtu mwingine anakuja hunipa uwalii na kati mimi si walii, wallahi we ni walii wa Mungu. Basi mtu mwingine hutoka nchi mbalimbali kuja kutunuku tu baada ya kuona umezungumza maneno ya Allah. Sasa mimi ndo nawaambia, wao huona wanafurahi sana mimi nikisema,